This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.
Shalom, shalom, ndugu Mtanzania, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Mimi ni Nabii Edmound Mystic na ninamshukuru Mungu sana kuweza kupata fursa kusimama mahali hapa na kuweza kusema na wewe kwa mara hii nyingine tena. Na last time ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2024. Niliweza kutokeza mahali hapa nikitoa pia unabii na confirmation ya kile ambacho nilikisema tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024, ya kwamba naliona makundi makubwa ya wazawa jamii wa Masai wakitolewa katika eneo la Tanga na wakirejea katika ardhi ile ambayo walizaliwa. Na nikasema Mungu atakwenda kuyatimiza kama alivyoweza kuonesha. Tarehe 19 juzi niliweza kutokeza mahali hapa nikisema kwamba ninaona ule wakati wa kutimia umeweza kukaribia. Na namshukuru Mungu sana siku ya leo ya kwamba ninaona lile neno ambalo Bwana alitia katika kinywa changu panapo nyakati za majira ya mwezi wa kwanza sasa linaonekana kutimia. Sifa, heshima na adhama vimrudie Mungu.
Naliona kundi kubwa la Waarabu wakipigwa na wazawa na kutolewa katika ardhi ya Tanzania. Nikaona mahakama ya Umoja wa Mataifa ikiingilia kati na kutoa hukumu kwa viongozi wa serikali na mikataba ya awali ikivunjwa. Nikaona kundi la wazawa wakisafirishwa kana kwamba ni watumwa kutoka nyanda za Tanga na kurudi ardhi ya kwanza walioondolewa. Na kama ni Mungu alionyesha, atadhihirisha mambo haya.
Kwa ujumbe aliobeba wa Daktari Samia Suluhu Hassan, maana yake hiyo GN imesimamishwa. Na ndio maana hautahamishwa kwenye kijiji, hautahamishwa kwenye nyumba yako, na zile huduma muhimu ambazo zilikuwa zimezuiwa, maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi na mwenyekiti wa chama, zirudishwe haraka iwezekanavyo.
Lakini na neno moja la kuweza kufungua macho uweze kunielewa. Jambo la kwanza, kuna roho nyuma ya kila unaloliona linataka kutokea Tanzania. Na kabla hilo jambo halijatokea, adui shetani ama Mungu mwenyewe huweza kutoa ishara kadha wa kadha ya kwamba myaonapo matukio kama haya ni ishara ya jambo ambalo linakwenda kutokea maybe next year. So baada ya kuwa nimetoa unabii huo, natamani ujifunze mambo kama manne yafuatayo. Cha kwanza, hakuna jambo jipya chini ya jua. Nyakati hizi tunazoziishi sasa zimewahi kutokea miaka zaidi ya 3000 iliyopita, lakini zilitokea katika taifa jingine ambalo ni Israel. Maandiko nasema kwa mtini jifunzeni, maana kuenenda kwa mtini kutakuwa ni replication ama marudio pia ya kuenenda kwa taifa jingine hapa duniani. Wakati naomba na kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea katika nchi ya Tanzania, Mungu aliweza kunirudisha nyuma miaka zaidi ya 3000 iliyopita. Nalimuona mfalme mmoja anaitwa Cyrus. Wengi wasoma Biblia mnafahamu nini kilitokea katika huyo habari za mfalme Cyrus ambaye alikuwa ni mfalme wa nne wa Uajemi. Taifa la Israel lilipitia changamoto kubwa sana miaka hiyo ya nyuma katika Agano la Kale, na kila mara walisikika wakiwa wanapitia changamoto uhamishoni. Kumbuka hili neno, usilisahau, hili neno linaitwa uhamishoni. Narudia tena, kumbuka hili neno linaitwa uhamishoni. Taifa la Israel wakaenenda katika nyakati za uhamishoni, maana yake waliweza kuvamiwa, wakachukuliwa kama teka, wakapelekwa kwenye nchi isiyokuwa ya kwao. Na hii ilikuwa ni kama adhabu kwa taifa la Israel baada ya kuwa wamemkosea Mungu. Mungu aliweza kumtia nguvu mmoja mfalme Akaweza kuwachukua mateka akawapeleka katika nyanda zingine ambazo hazikuwa asili yao. Hili ni tamko kwa taifa ama kwa jamii na kabila la Wamasai. Mungu anasema yale yote aliyowapata mkaondolewa katika ardhi yenu ilikuwa ni adhabu ya kile ambacho Mungu alikiona kwamba mmekikosea machoni pake. Ninyi ni taifa la Mungu ambao asili yenu mnamcha Mungu, lakini kuna namna ambavyo mmemwacha Mungu na Mungu aliamua kuweza kufanya hicho ambacho amekifanya katika ardhi yenu. Kumbukeni, asiweko mtu wa kuweza kulaumu serikali wala kiongozi yoyote, kwa sababu lolote ambalo linatokea, whether limekuwa influence na kiongozi wa serikali, halitokei kwa bahati mbaya. Kumbuka, viongozi wa serikali na wenyewe huwa wanakuwa moved by the Spirit of God kufanya mambo kadha wa kadha katika eneo, na pengine wasijue kama ni Mungu anayewasukuma kufanya jambo kama hilo. Najua baadhi ya watu hamtanielewa, lakini elewa hiki kitu ambacho ninakisema mahali hapa. Hakuna mwanadamu anayeweza kufanya tukio lolote kubwa la kuathiri nchi ama jamii yoyote kama nyuma yake hakuna aliyeruhusu jambo litokee. So maandiko yananiambia kwamba Mungu aliweza kuwatia Israel chini ya wafalme yapata wanne. Na mfalme wa kwanza, ukisoma Biblia yako, ambaye aliweza kuhusika kuweza kuwakamata taifa la Israel alikuwa ni Nebukadnezar. Lakini wa pili katika Biblia alikuwa ni Belshazzar, na watatu katika Biblia alikuwa ni Darius, lakini wa nne alikuwa ni mfalme Cyrus the Great. So wafalme wanne tofauti tofauti wameandika historia ya kuweza kuwakamata taifa la Israel na kuwapeleka uhamishoni. Lakini wafalme hao watatu ambao nimewataja, wa kwanza akiwa Nebukadnezar, alafu Belshazzar na Darius, walipokamata taifa la Israel waliwa assimilate culture zao, waliwalazimisha kusahau taratibu zao na tamaduni zao, wakawafundisha miungu ya kwao ili wapoteze identity zao. Lakini mfalme mmoja pekee ambaye ni Cyrus aliweza kuwaachilia wana wa Israel na akawaambia, rudini nyumbani kwenu mkajenge ukuta wa Yerusalemu uliobomoka. Na maandiko yanasema Mungu ndiye aliyesema na huyu mfalme aliyekuwa mpagani, alikuwa ni mfalme asiyemwamini Mungu wa Israel, lakini Mungu alisema naye akamwambia kwamba waruhusu Israel warudi kujenga nyumba yao na mji wao Yerusalemu uliokuwa umebomoka. Maandiko yanasema Cyrus akawaruhusu taifa la Israel, na kwa mara ya kwanza akaitwa Cyrus the Great. Nina prophesy katika jina la Yesu Kristo. Mungu alisema ya kwamba yeyote ambaye ni kiongozi, mmoja ya kiongozi ambaye amehusika kupika wazo la kuwarejesha jamii ya Wamasai kurudi katika ardhi yao, amefananishwa na mfalme huyu anaitwa Cyrus the Great. Mungu anakwenda kumuinua yapata majira mwakani, ambako watu wengi watakuwa wanahangaika na kuteseka kwa habari ya uchaguzi ujao. Kuna kiongozi ambaye alihusika kuketishwa katika moja ya kamati ya siri katika bunge na serikali ya rais. Huyo kiongozi Mungu anakwenda kumuinua na anakwenda kumheshimisha jina lake kwa vizazi vingi vijavyo, kwa sababu hakuna jambo jipya chini ya jua. Maandiko yanasema kizazi huja, kizazi hurudi. Mambo yale yaliyokuwepo ndiyo yatakayokuwa. So ninamuona Mfalme Cyrus akiwa Tanzania, ambaye Mungu atamhesabia haki kwa sababu ya kuachilia wanawe katika ardhi ya jamii ya Wamasai warudi katika ardhi yao. Maandiko yanasema kitabu cha Ezra 1:1 mpaka 4, nitasoma. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa chake Yeremia lipate kutimizwa. Maandiko yanasema Yeremia aliwahi kutabiri kwa habari ya Israeli kuchukuliwa umateka, na akatabiri ya kwamba watakaa kule miaka 70, usije ukasahau hicho kitu. Na akatoa nabii pia kwa kinywa cha nabii Isaya kwamba Israeli watarudishwa kutoka uhamishoni. So tunapotoa nabii kwa habari ya jamii ya Wamasai kurudishwa katika ardhi yao, sio jambo lililoanza leo, lakini limekuwepo miaka na miaka, na manabii walihusika kuweza kutamka habari ya watu kurejeshwa uhamishoni. So maandiko yanaendelea kusema kwamba Kwamba neno la Bwana alilosema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu. Hiyo Koreshi ni Cyrus, ndo mfalme Cyrus. Anasema akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema. Nifuatie kwa makini sana. Akasema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu iliyoko Yerusalemu. Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Ndipo akaondoka wakuu wa mbari za mababa wa Yuda na Benjamin na makuhani na Walawi na watu wote ambao Mungu amewaamsha roho zao kukwea ili kuijenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Na watu wote waliokaa karibu nao pande zote wakawatia nguvu mikono yao kwa vyombo vya fedha na dhahabu, kwa mali na wanyama na vitu vya thamani zaidi ya vile vilivyotolewa kwa hiari ya mtu. So utasoma kwa muda wako na kuendelea. Na hiyo ni ujumbe kwa watu wote na wakazi wa Ngorongoro, watu ambao mnamwamini Mungu. Mungu anasema na ninyi ya kwamba msije kutoa lawama kwa namna yoyote, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuwa nyuma yenu katika yote yanayotokea. Mungu aliwapiga fimbo, aliwapa adhabu na kuwapa discipline ili ya kwamba muweze kufahamu ya kwamba ni yeye aliyekuwa nyuma yenu na ni yeye anayorejesha katika ardhi mliozaliwa, na anaorejesha ili mkamjengee nyumba katika ardhi ya Ngorongoro, mkamjengee nyumba, mkamwabudu yeye aliyeweza kuwarejesha, kama vile taifa la Israel walivyotolewa kwa mfalme Cyrus the Great ambaye ni Koresh, walirejea katika ardhi yao ili wamjengee Mungu nyumba yake. Na jambo la kubwa la msingi ambalo mnapaswa kufahamu ya kwamba Mungu ananena jamii ya Ngorongoro. Namba mbili, kiongozi aliyehusika kutoa wazo ya kwamba watu hawa warejeshwe, macho ya Mungu yanakutazama na Mungu amekuandalia nafasi katika moyo wa Tanzania, na hiyo nafasi itakwenda kudhihirika by the time inafika mwakani majira kama haya, maana yeye ndiye aliyeweza kuweka na amekuamsha yeye ili ya kwamba uweze kufanya jambo kama hilo. Na baada ya hapo panakwenda kutokea jambo ambalo litakwenda kutikisa nchi ya Tanzania, ambalo litaweza kuwaunganisha watu wengi waliokuwa wamechukuliwa katika maeneo yasiyofaa. Naam, patakuwa na amani kubwa katika nchi ya Tanzania, asema Bwana wa majeshi. Jambo muhimu pia, by the time nimetoa unabii tarehe 19 mwezi wa 8, ninafurahi kushuhudia kwamba Mungu aliweza kusema na nabii mmoja mwingine, nabii mke kutoka Marekani ambaye anaitwa Cindy Jacob, naye aliweza confirm kile ambacho niliweza kuitabiri tarehe 14 mwezi wa kwanza, ya kwamba anaona Masai people wakirejeshewa ardhi yao.
Hallelujah. When I was in the Masai, in the Mara, with the Masai in the Mara,
Wakati nilikuwa kule Masai Mara,
I prophesied that they would be given back many, many acres of their land.
nilisema ya kwamba Wamasai watapata ardhi zao zilizoibiwa, zitawarejea.
And now His Excellency President Ruto has given back thousands and tens of thousands of acres to the Maasai people.
Na sasa Mheshimiwa Rais amerejesha zaidi ya eka 2,000 kwa Wamasai zimewarejea.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And that's going to happen in Tanzania too.
Na hiyo pia inafika kule Tanzania.
Tanzania, stand up.
Tanzania simameni.
God is getting ready to bring restoration.
Bwana Mungu anawarejeshea.
But one day, God will raise up a president
Lakini siku moja Mungu atainua rais
that will stand and say, Jesus is Lord over Tanzania.
pale Tanzania, atasimama aseme Yesu ni Bwana wa Tanzania.
Can we shout hallelujah?
Haleluya!
And Tanzania shall be saved.
Tanzania itaokolewa.
Tanzania shall be saved.
Tanzania itaokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Atukuzwe Mungu aliweza confirm mambo haya kwa vinywa vya manabii wake zaidi ya mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.